Bwana asifiwe. Habari ya mchana, habari ya jioni. Na wasalimu tena chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Hamjambo? Basi jioni ya leo ningependa niseme na wale watu ambao wanasumbuka kwa masuala ya ndoto za ngono, masuala ya kujichiwa, masuala ya kuota kula chakula kwa ndoto, wale mnaota mkikimbizwa na wanyama au na watu wasiojulikana. Niko hapa jioni ya leo kuwapa suluhisho. Basi kwa hii video nitapeana suluhisho kuhusiana hiyo shida. Wale mlio na kula chakula kwa ndoto, mnakula mnakunywa vinywaji kwa ndoto, na wale mnafanya sherehe kwa ndoto, pamoja na wale mnaona mko na wale wake za kiroho na waume za kiroho. Sawa, wake wa kiroho na waume wa kiroho, pia hiyo shida, hii video nitaweza kuweka suluhisho ili kuweza kutatua. Si jambo la baraka. Kuna watu wengi makanisani, hata nje ya kanisa ambao wanapitia hali hiyo, shida hiyo ya waume wa kiroho na wake wa kiroho, na hiyo shida imekuwa sugu katika maisha ya watu wengi. Sasa kuna vitu nitafundisha. Kwanza kuna kitu kinaitwa uchawi. Kuna watu ambao wanaweza kujipindua kiuchawi, wakaingia ni mtu wa kiume akageuka kuwa mtu wa kike na akaingia kiroho na akafanya mambo ya mapenzi na mtu. Kuna maboma ambao ni watu wa kike, lakini wanaweza pinduka akawa mtu wa kiume na akafanya jambo la mapenzi. Na pia kuna lesbianism na mambo ya homosexuality ambao hiyo vitendo vyote vinapinduka. Kuna boma ambalo kwa hili boma kumekuwa na shida kubwa kwa sababu ilo boma kumekuwa na watu ambao wameniletea shida kwamba ni mkaza mwana lakini anaota akifanya mapenzi na mtu asiyejulikana. Lakini baadaye nilipofanya huduma yangu kapata kwamba ni mamake bwanake, yani mama mkwe ndio huwa anapinduka, anakuja usiku anafanya mapenzi na mkaza mwana, na unakuta kwamba wale watu walikosa kupata watoto, hawakuweza kujaliwa, ule mama amekaa muda. Sasa ile jambo ni jambo ambalo linatatiza sana katika maboma mengi. Sasa unaweza kupatana ndoto za ngono ukifikiria ni spiritual husband, lakini kumbe sio hiyo, kumbe ni uchawi. Ya pili ambayo ina tabia za kula kwa ndoto na spiritual husband, yani mapenzi, mambo ya mapenzi, mambo ya ngono ngono katika ndoto, ni mambo ya idol worship, vinyago, kuabudu vinyago, maboma ambayo imeweka shrine ambayo mnaweza kuabudu. Hizo maboma zina mizimu ama maroho za watu waliokufa, ndio inaitwa mizimu, ama idols. Wamededicate watu wao katika miungu ambayo si Mungu. Sasa unakuta ile miungu inakataa kukuzuia mtu. Hata mtu anaweza kaa muda mrefu hajaolewa ama hajaoa, ile miungu ndio inamtumia, na akienda kuolewa ama kwa ile miungu inakataa, inakuwa ni idol worship. An idol ndio inakatalia ile ndoa isiende huyu mtu asije akawa huru akapata kuwa na ndoa ya kawaida. Alafu kuna haya matatizo yanayotokana na spiritual husbands, spiritual wives, wake za kike, wake wanakuja wa kiroho na wanakuja wa kike, wanaingia pale na wanafanya vile vituko.
Sasa jinsi ya kutatua mambo aina hii kupitia kwa hii video ninaweka hapa suluhisho. Watu wa Mungu, uwe ndani ya Kristo, uwe nje ya Kristo, bora tu kwamba unaweza kuwa unapitia shida hii, fuata hii mwelekeo, utapata suluhisho. Tafuta chumvi ya bahari, chumvi ya baharini ile ya mawe mawe, kama unaweza kuipata. Kama hauipati, basi tafuta chumvi ya aina hii. Hii inaitwa spiritual salt, chumvi ya kiroho. Sasa hii chumvi itakusaidia. Jambo la pili, tafuta kitunguu saumu, kile cheupe. Kitunguu saumu kitakusaidia. Sasa ukishapata, changanya kitunguu saumu, pound it, piga piga katika kinu, ama utengeneze uipound, uipige pige kitunguu saumu katika kinu, alafu uchanganye na hii chumvi. Uombe Mungu kwa Psalms Zaburi 91, Psalms 91. Uisome yote, alafu uiombee Mungu, alafu uweke kwa maji ya kuoga. Uoge kwa hiyo kitunguu saumu na maji hiyo na mchanganyiko. Sasa utumie kitunguu saumu na chumvi hii ya baharini ama chumvi hii ya kiroho, utumie kwa kuoga kwa siku 7. Kama ni jambo la uchawi litakatika, kama ni jambo la idol worship litakatika, kama ni jambo la spiritual bad husband litakatika. Sasa mke wa kiroho au mume wa kiroho atakatishwa, ataanza kosa kuja kwa ndoto. Utaanza kuona hauoti ukilishwa vitu ama unaota hautafanyishwa mambo ya ngono kila wakati. Matendo za kula vitu na kufanyishwa ngono katika ndoto ni mambo ambayo inakunyang'anya bahati nzuri, inakunyang'anya baraka, inakunyang'anya vitu vyema, na pia karama za kiroho zinaharibiwa. Sasa usifurahie unapopata ndoto kama zile. Zile ni silaha ambayo adui anatumia kunyanyasa vitu vizuri, kukuondolea vitu vizuri. Kila wakati unapofanya tendo lile katika ndoto, ni poison inakuwa deposited kwako. Kama ni wewe ni mtu wa kike, kama ni wa kiume, unavalishwa roho chafu ambayo utatembea nayo, hata roho ya kukataliwa. Wengine mna roho ya kukataliwa, inatokana vitu kama vile unaenda roho, disappointment spirit, roho ya yani kuwa disappointed. Unakubaliana mtu jambo, ikifika anakuwa disappointed. Unachaguliwa, ikifika faili yako inaondolewa. Unaahidiwa pesa, ikifika anakataa, anabadilika. Hiyo yote inatokana na hayo maroho na hizo ndoto ni ishara. Ukiota hizo ndoto za kula, kukimbizwa na wanyama, kukimbizwa na watu wasiojulikana, kimbia ukianguka, kimbia ukianguka, si za kawaida. Haya, kukulishwa, kula nyama, kula chakula, kula wali, kula nini, mandoto za sherehe. We ni mama ambao unataka, una watu unabebeshwa mimba, una mimba, unataka kuzaa, fanyishwe harusi na watu unavikwa pete na mtu usiyemjua. Basi lile vitu vyote ni vitu vya kuondoa. Ukiwa na vitu kama vile ninataja hizi, kuna maeneo ambao utasumbuka, ndoa utasumbuka, kibiashara utasumbuka, kifedha utasumbuka, kitaaluma utasumbuka. Kama wewe ni mtu wa masomo, unasoma utasumbuka, wewe ni mwanafunzi utasumbuka. Sasa tumia hizi vitu vitatu, viwili, maji uchanganye ndani kitunguu saumu na chumvi hii ya baharini ama chumvi ya kiroho. Utumie kuoga kwa wiki nzima, wiki moja, siku 7. Kila jioni unaoga, kila jioni, kiwezekana kutoka saa 3 mpaka saa 5 huo umeoga. Utaona hiyo kitu imetatuliwa. Unaweza kuwa ndani ya Kristo, umeomba na kufunga, umesoma maandiko, lakini bado hiyo kitu imekataa. Mungu akusaidie. Practice hii video, utaona matokeo. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuifuata. Mungu atakuondoa kwa hiyo roho. Mungu akubariki.